Kwanza niwashukuru sana kwa kuweza kufika kwenye semina hii inayohusu wanaume tu, vijana waliooa, wasiooa, lakini pia wanaotamani kuingia kwenye ndoa. Mama Debora, vijana wako unaowaona hapa mbele zako wapo wengi na wengine bado wako njiani wanakuja, lakini wamekuwa na maswali mengi sana kwangu. Kama unavyofahamu, nabii hakosi heshima isipokuwa nyumbani kwao. Inawezekana mimi nikawa naongea sana, lakini anapokuja pia mgeni akazungumza, unaweza kukuta akapokea zaidi, kwa sababu mimi ni mama wa utani sana. Alafu ni mama ananichukulia kama sister du fulani hivi, lakini ni mama ambaye nimekula chumvi za kutosha tu. Tukiangalia vijana wengi, Debora, hasa kwa upande wa vijana, hata wanandoa pia wamekuwa na matatizo makubwa sana, ambayo matatizo hayo yamekosa msaada. Mojawapo ni kama kukosa mwelekeo, na wengine furaha yao inaweza kuwa inaongozwa kwa wakati huu, lakini kwa wakati ujao ikawa hatarishi sana na bila kupata tumaini lolote. Sasa tunachohitaji ni kuandaa, kuwa na utayari kwa ujana wao hata huko mbeleni wanakokwenda. Inawezekana vijana wengine hawakuweza kupitia kwenye maadili mazuri kupitia kwa wazazi wao, au labda walikuwa tu wakaidi, lakini wakaingia kwenye masuala ya ndoa wakaamini kwamba wakitoka kwa upande wa wazazi, labda wakaenda kuanzisha maisha yao, labda watakuwa huru zaidi na yatakuwa marahisi zaidi. Na wengi wao wamekuwa wakienda kwenye ndoa wakiamini kuna kitu fulani watakipata, lakini sasa kile kitu wanapokwenda na wakakikosa au wakakuta tofauti, ndipo pale changamoto za ndoa zinapoanza. Tumeona ndoa nyingi za vijana, hata vijana wa kwangu mwenyewe anakuambia, mama, lile halikuwa chaguo langu. Mimi ninachoamini mke mzuri anatoka kwa Bwana. Na ndio maana tunaambiwa pendaneni ninyi kwa ninyi. Sasa kwa kizazi hiki, Pastor Debora, ni tamanio langu kubwa sana kuona vijana ambao wanakwenda kuanzisha maisha yao na wenzi wao, inakwenda kuwa ni furaha na sio karaha. Na sio kwamba mtu ajutie kwa nini alioa, hapana. Natamani mtu afurahie kwa nini alioa. Lakini sasa vijana wanakwenda hawajaandaliwa. Sasa ninatamani Debora useme na vijana hawa, wa baba hawa, ili hata yule mtu ambaye ameona kuna mahali anakwenda ndivyo sivyo, lakini kupitia maneno yako ya jioni hii ya leo yakawe uponyaji kwa hawa vijana, yakawe baraka kwa hawa vijana, yakawe ndio ndoa zao ni tiba kutoka kwako, na wakatambue kwamba daktari wa ndoa ni yeye mwanaume mwenyewe. Na mimi ninachoamini katika ndoa, Debora, au hata katika mapenzi ya uchumba, kila mtu ana nafasi yake ya kumrekebisha mwenzie awe vile yeye anataka, lakini sio akapate walimu ambaye wamfundishe kwamba mwanamke wake anatakiwa awe hivi au mwanaume wake anatakiwa awe hivi. Japo leo tunazungumzia kwa masuala ya wababa, kwa namna ya kuweza kuzilinda ndoa zao, kwa sababu mwanaume ni kichwa cha familia.
Sitegemei mwanaume leo atakwenda kumwoa mtoto wa watu alafu akaenda kumfanya ngoma au akaenda kumfanya kama ndio sehemu ya kumtumia kwa namna ya tofauti na si kama mke. Kwa sababu vijana wengi wamekuwa na mapenzi ya uchumbani, lakini anapomuoa sasa yule mwanamke anamleta ndani, yule mwanamke anaona kama kwake ni adhabu. Ninatamani mwanaume aliyoko hapa, kwa maneno ambayo utakwenda kumfundisha leo hii, basi yeye akajirekebishe pale ambapo anakwenda ndivyo sivyo kwa mwenzi wake. Na nitatamani pia tuwe na semina za mara kwa mara za kukumbushana, hasa wanaume. Wanaume wengi wamekuwa ni makatili sana. Tunaona mambo mengi ambayo yanafanyika kwa wanaume kuwafanya wake zao kama ngoma. Sasa unapochukua nafasi ya kumtandika mwanamke wako, unategemea nini? Sio sawa. Nisingependa niwe mwongeaji zaidi. Yupo daktari hapa. Mimi huwa namuita daktari wa ndoa, daktari wa vijana, daktari wa kukarabati ujana wako. Hata utakapoingia katika maisha yako hutakaa ujutie. Kwa hiyo utakuwa umeingia kwenye maisha ya ndoa ukiwa tayari unaelewa kwa nini unakwenda kuwa baba wa familia. Haleluya. Basi nisichukue muda mwingi kwa sababu na muda wetu nao sio rafiki. Nipende kumkaribisha Pastor Deborah Kaisi aweze kuja kusema na nyinyi jioni hii ya leo.
Tuko na hii semina ya siku hii leo kwa madhumuni maalum ya kutengeneza ubadaye mwema kwetu sisi tuliopo sasa, tuliopo hapa ndani na kwa wale wengine ambao tutawafikia kwa namna moja au nyingine. Kwa majina yangu naitwa Pastor Deborah Kaisi, ni mchungaji na ni mama mchungaji, mke wa Mtume Paul Kaisi. Ni mama, ni mke, mama wa watoto watatu. Alafu ninajiamini ni mke pekee, sina msaidizi. Asante kwa kujali hilo. Unajua wengine wanasaidiana, wanakuwa wawili, watatu, wanne, wengine wanavuka mpaka 8, 7, yani waliopo nyumbani kadhaa na wengine wa huko kwa kupitia, lakini mimi niko mwenyewe tu. Alafu namshukuru Mungu kwa kunipa huo upendeleo wa kuweza kuwa mwenyewe. Jambo kubwa leo nilitaka tuzungumze uumbaji wa Mungu katika maisha ya ndoa. Nataka tuongee uumbaji wa Mungu. Nini Mungu alikusudia kwa mwanadamu? Nini Mungu alikusudia alipomtengeneza mtu? Kwa sababu Mungu alipomtengeneza mtu aliliweka kusudi. Na ishu kubwa ya kushinda ama kushindwa ni utambuzi dhidi ya lile kusudi. Kushinda kwangu ama kushindwa kwangu, kushindwa kwako ama kushinda kwako, una utambuzi gani kuhusu lile kusudi la kuumbwa kwako?
Unatambua nini kuhusu lile kusudi la kuumbwa kwako? Issue haipo kwamba watu wanaandaliwa ama hawaandaliwi. Issue ipo hivi: unatambua kusudi la kuumbwa kwako? Na vipi basi kuhusu Mungu alipokuwa akikuumba? Unaweza ukakaa ukajitathmini peke yako kwenye chumba, ukawa bafuni, ukawa dress room, ukawa bedroom, ukawa sitting room, popote tu ukaanza kujitathmini, hivi ninavyoishi ndio kusudi la kuumbwa kwangu? Hello? Yaani Mungu alivyoniumba mimi, Mungu alivyonidesign, Mungu alivyonitengeneza, je, hivi ninavyoishi ndio kusudi la kuumbwa kwangu? Kwa sababu utakapojua kusudi la kuumbwa kwako ndivyo utakavyoishi. Wengi wanaishi nje ya kusudi la kuumbwa, na ndio maana siku hizi inawezekana hapo wengine tuna utaalamu wa vitu mbalimbali ama tumesomea kazi mbalimbali, wote hapa maisha yetu tuna ujuzi wa mambo mbalimbali. Kuna mtu hapa haupo kwenye taaluma hiyo kwa sababu ndio taaluma yako na ndio unaipenda. Upo kwenye hiyo taaluma kwa sababu kombi ulipokuwa umemaliza form 4 ama form 6 hazikubalance. Kwa hiyo ikabidi ile desire yako, yani ile shauku yako ikawa imefeli. Kwa hiyo ukawa upo nje ya kusudio lako, tamaa na matamanio yako. Kwa hiyo ukaamua kwenda kutafuta kazi iliyo balance kombi. Si tuko pamoja? Yaani umeenda kufanya kitu ambacho kimebalance nini? Kombi. Kazi, maisha yaendelee, ili upate kazi uishi. Lakini sio sio tunaenda sawa jamani? Kwa hiyo usipolijua kusudi la kuumbwa kwako, kuna kufeli kimaisha ama kufaulu kimaisha, kuna kuchelewa ama kuto kufika mahali unakotakiwa kwenda. Ni hasara kubwa sana kwa mtu anaitwa mwanadamu, hasa anayeitwa mwanaume. Ni hasara kubwa sana kwa kuto kulifahamu kusudi la kuumbwa kwake. Hasara kubwa na maumivu makali sana, kwa sababu kama kichwa kikivurugikiwa, kisifahamu kusudi, kichwa ndio kimebeba kila kitu. Kwa hiyo mfumo wote wa maisha ya wale wanaotegemea hiki kichwa, mfumo wote utaharibika. Ndio maana leo kuna watu wanaitwa baba bora, bora baba. Yaani bora baba. Yaani kuna watu leo wanaonekana amezaa na watoto lakini hajielewi elewi. Hajielewi kabisa, yani hajitambui. Mwingine anaweza kashangaa mpaka hajui hata majina ya watoto wake katika mpangilio, hajui hata miaka waliozaliwa, hajui hata madarasa wanasoma mwaka huu anahamia la ngapi. Yeye mwenyewe kavurugikiwa, familia imevurugikiwa. Nini? Hajatambua kusudi la kuumbwa kwake. Kwa nini mimi mwanaume? Kwa nini mimi ni baba? Kwa nini mimi ni kichwa? Hivi ilitokea mpango wa baba na mama yako bahati mbaya ama ni kusudi la kiungu? Jibu la pamoja kwa herufi kubwa linakuja, ni kusudi la kiungu.
Nimekuambia mfano niliotoa. Watu wengi ni mapolisi lakini walikuwa wanatakiwa kuwa walimu. Kombe hazikubalance. Watu wengi ni madaktari lakini walikuwa wanatakiwa kuwa maaskari. Tena sio maaskari wa kawaida, makomando, majeshi. Yaani wakwenda kusolve mambo huko mipakani. Lakini leo ni daktari. Mkute kwenye kiti sasa. Uso wake hauna ushirikiano na mgonjwa. Macho yake hayana ushirikiano na mgonjwa. Hana hata mahojiano yoyote na mgonjwa. Kwa sababu mtu yoyote mwenye wito wa kidaktari, mwenye wito wa kiuguzi, mwenye wito wa kinesi, personality yake tu, mgonjwa anaanza kufeel release. Pain zinaanza kuondoka. Alafu alikuwa anakuja, wanamleta kwenye wheelchair. Ile anakutana tu na daktari. Voice ya kidaktari, voice ya kinesi, muonekano, uso tu. Vipi? Nasikia vizuri. Hajatibiwa. Kakutana na mwenye wito. Naongea na baba. Kakutana na mwenye wito. Kuna baba. Kuna baba. Viatu vikisikika getini, kila mtu mguu pande, mguu sawa, huyu anaingilia kulia, kushoto, mpaka mama anabeba kitambaa cha meza kujifunga baada ya kanga. Kaja kamanda au kaja baba. Kusudi la kuumbwa. Ukikaa kwenye kusudi la kuumbwa kwako kama baba, utaishi maisha mepesi sana, kwa sababu kofia ya baba wa mbinguni itakukava. Hello? Narudia. Ukikaa kwenye position yako na ukalifahamu kusudi la kuumbwa kwako kama baba, kutakuwa na wepesi sana katika maisha, kwa sababu kofia ya baba wa mbinguni itakukava. Yaani wewe huitwi baba kwa sababu ni baba una watoto, no. Unaitwa baba kwa sababu aliyekufanya uwe hai, uwe duniani ni baba wa mbinguni. Ni baba wa mianga yote. Ni baba mwaminifu mwenye ukuu wote. Ni baba aliyebeba hekima na uweza wote. Ni baba aliyetengeneza mbingu na nchi. Ni baba aliyekupendelea akakufanya uwe hai, uwe kama baba wa leo na yule baba mtarajiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazo la Mungu kwa mwanaume. Wazo la kwanza la Mungu kwa mwanaume ni kuwa baba kama yeye Mungu alivyo baba. Hello? Wazo la kwanza, nimeyaweka mawazo manne, lakini wazo la kwanza la Mungu Baba kwa mwanaume ama kwa mtoto wa kiume, kwa kijana wa kiume, wewe ambaye hujaoa, wazo la kwanza wewe ni kuwa baba. Utasema Debora unaongea vitu gani? Tufunue Mwanzo sura ya kwanza. Mungu anazungumza kwa habari na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kabla hajasema hivyo, Mungu anasema alimpa Adamu. Anasema alimpa Adamu uwezo wa kuwa baba kwa wanyama wote. Biblia inasema kila jina ambalo Adamu mnyama ndilo lililopo mpaka leo. Uwezo wa kulea. Na wanyama wale walikuwa wanamfahamu Adamu kuliko kitu kingine chochote. Walikuwa hawana relationship na Mungu, walikuwa na relationship ya karibu zaidi na Adamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu alimpa mwanaume ni kuwa baba. Kwani simu zenu mna download tu YouTube na Instagram nini, lakini hamdownload Biblia? Ni kuwa baba. Biblia inasema majina ambayo Mungu aliwapa Adamu, aliwapa wanyama ndiyo aliyokuwepo. Kwa hiyo kitu cha kwanza alichopewa Adamu ni uwezo wa kulea. Ijapokuwa katika tamaduni za leo tunaambiwa mlezi ni mama, na nataka nikwambie tukirudi kwenye formula ya kibibilia, baba ni kila kitu. Kwanza, wazo la kwanza la Mungu kwa mwanaume lilikuwa ni ubaba. Kubaba. Ubaba maana yake ni kubeba majukumu. Kubeba majukumu ndio maana ya ubaba. Kubeba majukumu, kuyasimamia majukumu. Na ndio maana mwanaume ukiuchezea wanaume wake ukamwona kama hata kama amefanya mambo ya nini zumbukuku, ukimwambia wewe mbona unashangaza hivi, anakasirika kwa sababu anajua kwamba yeye yani kwenye ufahamu wake hata kama awe anaingia amelewa anafanyaje yukoje, lakini ule ubaba huwa hauondoki. Hata kama hajui kununua hata ndala za mkewe. Kwani mnanunuliaga na ndala nyie? Sio anajinunuliaga tu 2500, 3000 anajinunuliaga tu. Hapa tukiitisha wanawake milioni 10 walionunuliwa ndala na waume zao, kama tutawapata wawili au mmoja aliagizwa. Tunapozungumza ubaba, nimekwambia ni ile hali ya majukumu, na ubaba ndio wanaume. Na ndio maana nawaambiaga vijana, mimi nawashangaa kweli, unakuta kijana eti kamekaa kenyewe kamevaa mlegezo, eti kanajifanya kanabebelea, kanajifanya kanafanya ubeberu beberu mtaani kwa watoto wa watu. Wewe usifikiri hiyo ndio ubaba. Uwanaume huo sio huo. Uwanaume ni ubaba, ni umajukumu. Hata unakuta kijana kameona kana ndevu ndevu, alafu kanaona kanaweza kutoa besibesi, basi ghafla unakaona kanaanza kuchezea watoto wa watu kwa barabarani. Ndio maana kuna magari fulani yameandikwa kama sketi za shule ni dili, nunulia mkeo, na zingine zingeandikwa nunulia dada zako. Hiyo watu wanapambana na wale ambao wanafuatilia vitoto vya watu. Hello? Wazo la kwanza la Mungu ni mwanaume kuwa baba. Namba mbili, wazo la pili la Mungu mwanaume kuwa kiongozi. Kiongozi. Mtu yoyote anayepewa sifa ama nafasi ya uongozi inamaanisha ana dira, anajua aelekeako.
Na kama ana dira, anajua aelekeako, inamaanisha anaona. Ana muongozo. Anayo direction. Kwa hiyo kama mwanaume ni lazima ufahamu unahitaji kuwa na dira ya uongozi. Unahitaji kuwa na dira ya uongozi. Shalom, shalom. Kiongozi ana macho anaona, ana masikio anasikia, ana mdomo ana pua. Anajua hii harufu ni harufu ya uharibifu, huu ni uvundo, uozo. Anapambanua mambo. Mwanaume ambaye Mungu amemuumba kwa sifa za kiume ana uwezo wa kupambanua mambo kabla ya kuharibika. Kiongozi ni yule mwenye uwezo wa kupambanua vitu, wa kupambanua mambo. Ni yule mwenye uwezo wa kuona mambo kwa mbali sana. Come on. Kama mwanaume lazima uwe na uwezo wa kuona. Niseme hivi, ni hatari sana kwenye ninyi vijana wa kiume leo. Kuna wale ambao wako kanisani hapa, yaani wale ambao wako makanisani humu, unakuta vidada vinakuja vyenyewe, vimepiga mavazi yao, vimeweka shadow, vidada vinakuja. Lazima uwe na macho ya kupambanua. Sio kila mwanamke ni mke. Come on. Sio kila mwanamke ni mke. Nani alikwambia mke ni kwa maumbile ama mke ni kwa unyororo wa sauti madhabahuni? Nani alikwambia mke ni yule anayekuja anapaki gari hapo nje kanisani? Lazima uwe na macho ya kuona mbali, upambanua kabla ya kuchukua hatua. Uwe na sikio la kusikia. Mwanaume yoyote ana masikio manne. Naongea sayansi yangu. Mwanaume yoyote ana masikio manne, hana masikio mawili. Anasikia, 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 anasikiliza, anasikiliza, anasikia, anasikiliza, anasikia. So tu kisauti cha mdada kimepita hapo, we unaanza kuzinguliwa. Usizinguliwe na kisauti, usizinguliwe na aina ya mguu, usizinguliwe na aina ya makalio alionayo, usizinguliwe na binti yoyote eti kwa sababu ya kitu fulani. Hapana. Kuna wababa hawa ambao wako kwenye ndoa leo, ukiwauliza kuna vitu wanajuta kwa sababu hawakuona kwa macho manne, aliona tu kwa macho mawili. Anasema basi bwana ndio hivyo tena, maji umeshayavulia nguo, acha nioge. Too late. Lakini hatutaki maumivu, hatutaki uchungu katika ndoa. Ndoa ni tamu, ndoa ni njema, na Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Come on, makofi tafadhali kwa Mungu. Apataye mke amepata kitu chema. Kwa nini ujute kwamba ndoa yako ni chungu? Macho manne yalikuwa wapi? Unaona kwa macho haya, alafu unaona kwa macho ya ndani, alafu unafanya machaguo yaliyo sahihi. Nimeongeaje jamani? Unaona kwa macho haya, unaona kwa macho ya ndani, halafu unafanya machaguo yaliyo sahihi. Wababa wengi leo, wanaume wengi waliopo kwenye ndoa leo wametengeneza mapepo mengi kwa watoto wa kike. Ndio maana unakuta kwenye maombezi huko watoto wa kike ni wengi. Nini mapepo? Ndoa. Shida ni kwake, shida na kwa yule aliyemchagua.
Wote wana shida. Lakini wewe uliye kichwa, kwa nini ufanye machaguo mabaya? Wewe ambaye hujaoa leo, kosea kujenga gorofa utabomoa. Usikosee kuoa. Usikosee kuoa. Ukikosea kuoa, hiyo inaitwa faster, free. Kuzimu, jehanamu, kifo. Yaani unakwenda free bila chaji yoyote, bila gharama yoyote. Tunashangaa unatokelezea huko. Alafu ngoja nikwambie, tuko kwenye ile namba 2 ile, kuwa kiongozi. Ngoja nikwambie kitu. Oya vijana mpo? Vijana tunaelewana eh? Asikudanganye kijana mwenzio, wala visikudanganye vitu vya kwenye mtandao. Eti wewe umfanye mtoto wa kike kama karanga zinazouzwa kule posta. Onja onja utachagua kitenge sicho, baada ya wax utachukua urafiki. Wanasema ukimgeuza geuza sana bata na kumtafiti hutamla. Maana siku hizi kuna katabia, vijana wako makanisani, vijana wako mtaani, vijana wako vyuo vikuu, wanajifanya wao wanachukua binti huyu leo, anaenda naye siku mbili tatu, anachukua binti huyu, anachukua binti huyu. Yupi mkeo? Yupi umemwekea kumwonyesha matilio ya kiungu ambayo Mungu ameyaweka ndani yako? Yupi? Anaposema apataye mke amepata kibali kwa Bwana, ampataye mke amepata kitu chema, amepata kibali kwa Bwana. Kibali hicho kipi sasa ambacho wewe umekipata wakati umejaribisha? Na kuna vijana wengine ni wataalamu kutoa bikra za watoto wa kike. Yaani anatafuta mabikra, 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 mabikra tu. Alafu anasema mimi napigaga hizo mpya tu. Mimi magoli yangu kwenye hizo mpya tu. Alafu siku unataka kuoa bikra, wewe mwenyewe bikra. Ukitaka kuoa bikra manake na wewe uwe bikra. Wewe umeharibu haribu kwa vijana, kwa watoto wenzio, watoto wa kike. Nilikuwa wakati fulani Mbeya, nilikuwa nafanya uinjilisti kwa gari mitaani, maeneo fulani ya Mbalizi. Nilifika eneo fulani, kijiwe kikubwa cha bodaboda na stendi. Nikawaambia, leo mnachezea watoto wa kike, watoto wa shule mnawachezea. Ngoja nikwambie, utakuja kulia sana atakayechezea mwanao. Na mimi nakupa ujumbe huu, utakuja kulia sana atakayechezea mwanao. Kumbuka wewe ni baba, pale juu tumejifunza. Ni baba mlezi, ni baba mzaaji. Utakapokuja kuwa wewe baba, nimecheka kama wakwe zangu Wasukuma. Utakapokuja kuwa wewe baba, usijifanye unafuga mbwa mkali. Usijifanye geti unaandikwa linalindwa na mtambo maalum. Je, umewasahau wa wenzako uliowachezea? Wewe kijana mliopo vyuoni, ongeeni na wenzenu wa vyuoni, acheni kuchezea hao wasichana. Visichana mpaka vinajinyonga, visichana mpaka vinagombana, vinachukiana, vitoto vinaumwa eti kisa amenichukulia mtu wangu. Na ninyi wasichana hawajui tu wasichana waliopo mavyuoni. Hakuna kijana wa kiume anayependaga mtu chuoni. Wanawachukuaga ma house girl wa kuwafulia, ndio wa kuwapikia na kuwaoshea vyombo. Wanawachukuaga ma house girl, sio upendo.
Nani alikwambia chuoni tumeenda kuoana? Wameenda kusoma. Lakini kuna mvulana kalelewa mayai mayai, hajui hata kufua boksa yake. Kwa hiyo anamchukua binti fulani, anamweka tukae chumba kimoja. Wanalipiana humo kodi. Alafu wanaanza kuchezeana kama mke na mume. Wazazi mnajua wanakaa chuo, kumbe chuo kwenyewe wanakaa chumba kimoja mvulana na msichana. Wazazi mkawatembelea watoto wanakokaa. Tubane mpaka kwenye kona. Hata kama refa akikupigia faulo sawa, lakini we piga mpaka kule kule, mkamate kipa. Hello. Kiongozi anaona. Kiongozi anasimamia wajibu. Usimwachie mkeo wajibu wako. Kuna watu wanachekesha wewe dokta. Yaani kuna baba wana maajabu. Haulizii homework, haulizii chochote kinachohusu watoto, hafuatilii chochote. Kitoto yeye amekaa, yeye baba. Nakwambia yeye baba. Yeye baba. Hapana, akifika nyumbani ametulia. Tena hana mazungumzo na mtu. Tena huko kukaa kimya na kukosa mazungumzo na hao ulionao hapo ndio kifo. Ndio mauti wa nyumba, mauti wa familia. Eti mtu baba akiingia ndani, tamaduni zingine bwana, baba akiingia ndani eti watu wote wanatakiwa wakae kimya, wanyamaze. Wewe vipi? Mpaka mama na yeye anasema, "Hey, nyie muone baba yenu yuko hapo, mnaongea ongea nini?" Baba lazima ajue watoto wake wakoje. Wache wajiongeleshe mbele ya baba yao. Wache wamsumbue. Naonaga mimi last born wangu anavyomsumbuaga Apostle Kaisi. Mara kaenda kumlalia kifuani, mara kaenda kumvua soksi, mara kaenda kumshika nywele, mara kamlalia miguuni. Yaani vurugu. Baba, mwalimu alisema hivi, baba sikiliza, baba sikiliza. Ukiona mwanao wa kike au wa kiume hakuiti baba, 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 una kasoro. Hiyo ikatokea hivyo hivyo kama ilivyo. Isieditiwe. Una kasoro. Narudia hii sentence. Ukiona nyumbani unakaa umeingia ama weekend ndio umepatikana, alafu hakuna mtoto anayekuita baba, mwalimu kasema baba, unajua jana baba niliona kwenye TV, baba wale mbwa, baba. Na wewe ukiona hauitwi baba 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 baba, hey, una kasoro. Yaani mtoto mpe enjoy wewe. Na yaani mwingine tu baba ya kwanza, baba ya pili, ya tatu, kabla hajaita mama akishamkimbiza mtoto. Achana na mama. Baba mwenyewe jicho atakalomkata mtoto wake, jicho na kumkemea, mimi nimechoka bana, hebu ondoa upuzi wako hapa. Leo unapomnyima nafasi, usiitafute akiwa kijana mkubwa. Narudia, kuna watu leo wazazi wao wanalalamika, humpigi mara kwa mara, humtafuti mara kwa mara, aliizuia hiyo nafasi utotoni. Leo usipompa nafasi leo mtoto wako hapo nyumbani, usipompa leo nafasi, hautaipata ukubwani. Zamu yake ni sasa, zamu yako ni kesho. Wangapi wako tayari kwenda kusumbuliwa? Na wangapi wako tayari wajiandae kusumbuliwa baba wa kesho wale? Yaani kubali kusumbuliwa. Yaani hiyo ndio ubaba. Kuwa kiongozi unayeona kwamba hii nafasi unayemnyima leo mtoto, kesho utaitafuta. Kesho utaitafuta. Namba 3 ambayo Mungu alikuwa ameiweka katika uumbaji wake kwa mwanaume. Namba tatu, kuwa mlinzi. Mlinzi ni mwangalizi. Kuwa mlinzi. Muulize kilichomkuta Adamu, sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya 3 ya kitabu cha Mwanzo. Kumbuka iliyomkuta Adamu. Kuanzia tu ule mstari wa kwanza Ukisoma mpaka kule 18, 19, 20. Yaani kilichomkuta Adamu hicho, kakosa kuwa mlinzi. Kuwa mlinzi. Wala sio sifa. Wala sio ndio kuonekana wewe ndio ubaba. Sio kuonekana kiongozi mtawala. No, kiongozi msimamizi wa majukumu. Yaani usitawale. Kuna watu wanatawalaga, yaani kuna watu wanatawala nyumbani, anatawala kazini, anatawala kwenye daladala, anatawala. Usiwe kiongozi mtawala, kuwa kiongozi msimamizi. Kiongozi muongozaji, msimamizi. Usiwe mtawala. Usipokuwa mtawala, utakuwa mlinzi mzuri sana. Hiyo namba 3 utaishika vizuri sana. Utakuwa mlinzi. Hello? Tumeiona hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza pale ukisoma kuna habari ya Adamu na Eva pale na nyoka. Biblia inasema nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote mwituni Mungu aliowafanya. Siku moja akamfuata mwanamke anaitwa Eva. Akamuuliza Eva, jamani wewe besti, kila siku tunaongea hapa tunacheka Eva. Si unaona tunaenda kule kwenye matunda kila wakati. Unaona jua miti ile kule ndio inafaa kivuli wakati wa jua kupunga. Si unaona tunaendaga wote ndio. Hivi kweli Mungu alisema msile matunda yote ya hii bustani? Eva akamwambia, "He? Sio yote. Yale ya mti wa katikati pale tusile." Nyie hamjamuelewa. Hasa Adamu huwa haelewagi. Sisi tuko na Adamu hapa siku nyingi sana. Muda mrefu sana sisi tuko na Adamu. Unajua hata mimi jina langu nyoka alinipaga yeye. Wanapiga story na mwanamke, Adamu hayupo. Sisi tuko na Adamu hapa. Tunakumbuka siku ambayo Adamu aliongea na Mungu. Hey. Tunaikumbuka vizuri ile siku. Mungu alisema, siku mtakapokula huu mti mtaelewa, mambo yatafunuliwa kwenu, mtajua mema na mabaya. Yaani mambo yatakuwa wazi wazi, yani kama runinga wazi wazi tunaona Ikulu. Ulinzi haukuwepo. Angekuwepo Adamu pembeni angesema, mke wangu no. No, tena big no. Adamu hakuwepo. Vivi hivi leo wababa wengi, kina kaka sikilizeni, mnaotaka kuoa, mnaotarajia kuoa. Nimekuambia pale mwanzo kuoa ni majukumu. Kuoa ni majukumu. Kichwa hiki ndio kina kila kitu. Huku kichwani kuna brain za aina kadhaa. Ikifeli moja, unaweza kuona mtu mambo yanaenda lakini sio katika ukamilifu. Kuna vitu fulani vimefeli. Hello? Shalom, shalom. Wewe kama mwangalizi, wewe kama mlinzi, mwangalizi wa eneo, kuwa na macho yanayoona, kuwa na uwezo wa kutambua mambo malangoni kwako. Baba, uwe na uwezo wa kufuatilia mambo. Kuna kichwa changu kinaitwa Paul Kaisi. Mtaalamu huyo, na Mungu amempa gesi. Ni mtaalamu wa kufuatilia vitu. Tali. Lakini kama kuna ulinzi mzuri, ni wewe baba mtarajiwa, ni wewe baba wa leo. Kuwa karibu na watoto wako. Ukiwa karibu na mtoto wa kike au wa kiume, utafahamu vitu kabla uharibifu haujaja. Lakini wewe ndio mlinzi wa mkeo. Siku moja nikiwa na first pregnant yangu ya mtoto wangu wa kwanza, tukawa tumepita mahali fulani.
Nakaribia karibia mwishoni huko. Kwa hiyo yani hata miondoko inabadilikaga. Hata miondoko inabadilika, muonekano umebadilika, na kitambi changu cha nguvu kabisa. Sasa tumepita eneo fulani jioni jioni hivi kwenye saa 12 saa 1 kasoro. Eneo fulani la hapa Uzuri Sinza kule, eneo fulani la Uzuri. Pembeni pembeni ya Mto Ng'ombe ule. So unajua kuna kama kuna miti miti mingi eh? Basi tunatembea na mpenzi wangu. Nikamuuliza, hivi mfano hapa wakatokea vibaka wakataka kunibeba, nini kinatokea ghafla? Anasema kabla hawajakubeba nimeshalala kaburini. Yaani manake nitatembeza mkono sio wa kawaida. Lakini ni katika hali tu ya kawaida mwanaume kuonyesha kwamba ni mlinzi. Mwanamke yote, mimi niwaambie leo, mwanamke yote anayelindwa vizuri na mmewe anajiamini sana. Kokote atakakukua, nyie wakaka mnaotarajia kuoa, yani kuna confidence ambayo mtu anakuwa nayo, haijalishi uko wapi. Yani haijalishi unajua alipo ama haujui alipo, pakoje, haijalishi, anasikia ujasiri sio wa kawaida. Na wanawake wowote wanaolindwa vizuri na waume zao ni wanawake hodari na mashujaa. Sio kwamba yuko karibu na mume wake hivi, hapana, bali anajua kuna mwanaume. Yaani hivi nilivyo kuna mwanaume. Tuwatengenezee, muwatengenezee wake zenu kujiamini na ujasiri mkubwa. Hebu mpigie mwalimu makofi kwa hayo maneno. Mtengenezee mkeo mtarajiwa. Yaani wewe kijana uliyepo hapa hujaoa, lakini ndani yako tuseme mke nitakayeoa atajiamini kokote atakapokuwa, kwa sababu mimi ndo nimeoa. Hata wanapokutana na vita vya watu wanao, labda unajua kuna familia zingine watu mtu anaolewa, hizo familia ni washari tu, ni washari, ni wakorofi. Yaani kuna familia mtu anaolewa, hiyo familia ni wakorofi hatari. Yaani ni wakorofi, wanawake wanaume wote ni wakorofi tu. Na wengine wanasema kwamba mtu akishaoa ameoa mke wa ukoo. Wewe, mimi sio mke wa ukoo kabisa. Mimi kuna mchanganyiko, nimeolewa mchanganyiko. Kuna Wasukuma na Wanyasa. Mume wangu amechanganyika kwa Wasukuma na Wanyasa. Tulivyofika Usukumani, nikasema mimi sio mke wa ukoo. Na niseme kabisa kwamba mimi nitatumwa na mume wangu, situmwi na kila mtu. Sio kwamba mke wa ukoo, hapana. Mimi sio mke wa ukoo. Usikubali mke wako kuwa mke wa ukoo, haijalishi kabila lenu likoje. Yaani huyo mke ni wako. Unajua kuna wengine anapeleka mke kwenye familia, familia inamuona tu hivi na haiwezekani, huyu mke mwanamke gani, mbona mwembamba sana? Wewe umechagua, mlinde kwa pointi zako, mlinde kwa hoja zako. Inawezekana yule mke amechukuliwa ni mfupi, alafu kule kwenu mlikoenda wote warefu, kwenu tuletea hapa mbilikimo. Mwambie huyo ndio mke wangu, mama watoto wa baadaye. Peleka hoja zenye nguvu, sio unajua wazazi, unaanza kujigonga gonga, unajigonga gonga, unajigonga gonga nini wewe? Jieleze, jielewe, wewe ndio mlinzi wake. Ha? Wewe ndio mlinzi. Yaani haiwezekani mtu akaja tu akaanza kumsonda sonda mkeo eti huko pale, mnajua dada zangu sio vizuri mnavyofanya. Hapana, washa kibao kwa dada yako, mwambie kuwa na adabu, kaa pembeni.
adabu, kaa pembeni. Huyu ni mke wangu mimi, mlinde. Biblia inasema, sikilizeni wanaume, anayetakiwa kuwaacha wakwao ni wewe. Ngoja ni pause. Nasema hivi, anayetakiwa kufanyiwa send off ni mwanaume. Nuna. We nuna tu. Anayetakiwa kuwaaga wakwao ni mwanaume. Biblia inasema utamwacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo, mtakuwa si wawili bali ni mwili mmoja. Anayeacha wakwao ni mwanaume. Ndiyo, anayeacha wakwao ni mwanaume. Biblia imesema utawaacha baba yako na mama yako, utaambatana na mkeo. Eti mtu mwingine anakuambia mimi siwezi. Unajua kuna wanaume, sisi wachungaji kuna kesi nyingi sana tunazipokea kwamba mtu kijana wa kiume anauliza kesi imekuja mezani nini? Familia ya kwetu inamsumbua sana, lakini mimi sina namna ya kufanya sababu wale ni ndugu zangu. Kwa hiyo kama ni ndugu zako, ni ndugu zako hivi, kuna mpaka. Narudia, ni ndugu zako hivi, kuna mpaka. Gauni la huyo dada likivuliwa, wewe ndio unalijua, na suruali yako ukivua, yeye ndo anaijua. Ninyi ni mwili mmoja. Huyu mke ni wa kumheshimu zaidi sana. Amekuwekea utambulisho, unaitwa Baba John. Come on. Unaitwa Baba Joyce. Huyu mke ni wa thamani sana, ameleta utambulisho, kakuondoa matongotongo ya kuitwa Kaka John, kaenda kutafsiri ndoto yako. Ulikuwa na ndoto, lakini hiyo ndoto ilikuwa haijatafsiriwa. Siku umeoa huyu mke, umekutana naye, ndoto ikatafsiriwa, ukawa unaitwa Baba Margaret. Sio kitu chema huyo? Huyo ni kitu chema. Katafsiri umwanaume wako, katafsiri maana nini wewe ni mwanaume. Na ngoja niwaambie vijana ambao mko hapa na hata wababa, kuna watu wanashindwa kukaa kwenye ndoa zao na kuziheshimu. Anaamua tu kwenda kufanya sababu yeye ameambiwa ni mbegu, mwanamke ni shamba. Basi anaamua tu kufanya shamba lolote ile. Wewe shamba la jirani na lenyewe unaenda kupanda. Ina make sense? Na wewe kama kaka, kwa nini usisubiri kupanda kwenye shamba lako? Nunua shamba upande. Hello? Na rafiki yangu mwingine tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Usipande kila shamba. Hata kama mfuko wa mbegu zako ni magunia na matenki, usipande kila shamba. Kwa nguvu kabisa niseme wote tuseme, hakuna kupanda kila, nunua lako upande. Alafu unakuta kijana hujaoa, unaenda kupanda pale, unapanda pale, unapanda pale, unajifanya wewe kwamba mbegu ziko nyingi sana eh? Sababu mashamba mengine haya unajua ni mashamba ya wizi. Mijusi na mende ndio wanakuwa mashahidi. Subiri upate kitu chema, kitu chema kitatafsiri ndoto yako. Hapo ndipo utakapopanda. Usijifanye kwamba wewe zipo tu, yani zipo tu mbegu nyingi, zipo tu. Ndio haya matokeo yake. Sasa mtu anakuja ananunua shamba la ukweli sasa la kwake la kupanda. Mwaka wa kwanza kimya, mwaka wa pili hola, wa tatu patupu, wa nne patupu. Oh, mwanamke huyu sijui nini, hamna lolote, ulipanda sana ovyo ovyo bila kupanda, bila kuota, ovyo ovyo tu unapanda. Alafu sasa unakuta wengine wanaamua kupanda wenyewe na mikono yao. Unanielewa vizuri?
Unaanzaje kupanda na mikono yako mwenyewe? Umejikalia toilet na mikono yako unapanda. Nani alikwambia wanapandaga toilet? Nani alikwambia wanapandaga toilet? Subiri kitu kitakatifu chema kabisa kwa wakati mwema kabisa, Mungu awaridhie kutoka hapa madhabahuni. Kutoka hapa madhabahuni. Unaonaje kuchelewa? Ni akili yako tu na mtizamo wako kujiona kwamba wewe mimi lijali. Lijali ligali. Subiri wakati mtimilifu. Na wewe baba uko kwenye ndoa, tulia. Si shamba umelinunua, uliona muda wako kununua umefika, ukanunua, ukalipia, ukaweka shamba lako. Hiyo ridhika nalo hilo shamba. Ridhika nalo. Kwa nini uanze kuhangaika mtaani? Ukienda baa kunywa umekutana naye, unapanda. Ukienda kazini masekretari unapanda. Wanafunzi ukutana nao mpaka gari linapiga, unaangalia mwanafunzi kavaa sketi yake. Wewe vipi? Vitu vya ajabu sana. Na siku hizi watu wamefika mbali zaidi. Siku hizi watu wamefika mbali zaidi. Yaani siku hizi mpaka mtu ambaye anachunga anapanda mpaka kwa kondoo. Sio kitu kizuri. Hebu kama wanaume ndani ya taifa la Tanzania, kama wanaume ndani ya taifa la Tanzania, wakaka, wa baba watarajiwa, elewa misingi na utaratibu na sheria na kanuni. Kiongozi anatakiwa kuwaje? Wewe ni mfano wa kuigwa. Wewe ni kiongozi. Tulikuwa kwenye ile namba 3, si ndio? Wewe ni kiongozi. Namba 3, wewe ni mlinzi. Kuwa mlinzi, kuwa mwangalizi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba sana kaka, kuwa balozi kwa wengine. Alafu siku hizi watu wamefika mbali. Dokta, hey, watu wamefika mbali siku hizi. Yaani kijana haogopi mama mtu mzima. Yaani kijana mdogo tu. Siku nyingine unajua wengine Mungu anatuwekaga up to date tu. Unakuta mtu uko tu up to date, yani uko vizuri. Na sio siku zote unavaa magauni hivi. Kuna siku mtu unavaa sketi yako vizuri, unatokea hapo. He! Yaani ukipiga na mewani hivi, ukaweka na unywele wako hapa, siku unatoka zako mtu umepiga mlaba. He! Vijana siku hizi wamechanganyikiwa. Alafu sio kuchanganyikiwa, ni makusudi. Ngoja niwaambie vijana, niwaambie ninyi mna makusudi. Mnashindwa kufanya kazi. Yaani freedom utatoa hivi vizuri. Wanashindwa kufanya kazi kwa bidii. Wanawatafuta mimama fulani hivi ili iwalee. Kwa hiyo sio kwamba anatongoza kwa bahati mbaya, anataka kumtaka huyu mama kwa bahati mbaya. Wanataka kulelewa lelewa, wakae vifuani mwa wamama walelewe. Ushindwe kwa jina la Yesu, jitume ufanye kazi. Oa. Wewe ukilioli mama la miaka 60 70 halitazaa. Wewe hutaki kumletea baba yako mjukuu. Wewe mbona umezaliwa, kwa nini wewe usizae? Acha masiala kweli, acha masiala kabisa. Eti mimi kwanza nina haja ya kuzaa. Huna haja ya kuzaa, mbona wewe umezaliwa? Wanaume sometimes wananichanganya sana. Vijana wa kiume wanafika mahali wanakuwa wa ajabu. Wanakuwa wa ajabu. Yaani anafika mahali mtu anaamua tu, mimi natafuta mama. Yaani mtu anakuambia, "Oya mama, vipi?" Sasa mimi nikimwona mvulana kanakuja kananitazamisha mimacho, ananilegezea macho, ninamkazia macho kama nimekutana na pepo. Alafu namwambia ushindwe, takasika, ponyeka, okoka kwa jina la Yesu. Basi utasikia tu wamama wengine bwana. Mama wengine bwana nini? Na nikishamwona kijana anakuja tu anaanza kuniletea midundo midundo fulani, naanza kumkazia mimacho kama nimekutana na shetani.
Hapa duniani kabla ya kukutana naye kumkemea huko aliko. Yaani naanza kumtazama macho. Utamwona mwenyewe tu anaanza, wamama wengine noma. Hapana. Jua kusudi la kuumbwa kwako. Jua kusudi la kuwako kwako duniani. Sio kwa hasara. We ni mtu wa maana. We ni mtu wa, yani unaishi kwa sababu. Kuwa mlinzi wa wewe mwenyewe, kuwa mlinzi wa mkeo. Na ndio maana siku hizi sasa kuna wanawake wanafanya vituko mtaani. Baba hujui kwa sababu umekosa ulinzi. Wenzako wanakula. Si unajifanya unaacha 5,000 Dar es Salaam. Wewe jitoe ufahamu tu. 5,000 anunue mchele, anunue unga mchana, anunue mchele wa jioni, anunue mkaa, anunue mafuta, anunue mboga. Wewe jitoe tu ufahamu. Alafu ukija jioni unakuta kuna visamaki vimekaangwa pale vine, zinaitwaje zile samaki? Zile samaki za sangala, vipande vya sangala kama vitatu vimerostiwa vizuri viko pale. Alafu jifanye unatowezea. Alafu mama nani unajua kuunga? We mfanye mama Asha anajua kuunga. Kuna jamaa amekusaidia kuunga. Kuna jamaa akakusaidia kuunga. We hakuna kipande cha sangala kinachouzwa 500. Mkaa unauzwa shilingi ngapi? Mafuta shilingi ngapi? Alafu unaona tui la nazi limekubali mle kwenye supu. Alafu unajua mama fulani unajua kuunga, wamekuungia wewe gengeni. Sababu wewe sio mlinzi. Kuwa mlinzi. Sema mimi ni baba. Mimi ni mwanaume. Mimi ni mlinzi. Sema tena, mimi ni mwanaume. Mimi ni mlinzi. Kuanzia leo ninafahamu na nitawasaidia wengine kusudi la kuumbwa kwangu. Amen. Namba 4 mwisho hapo ili tuondoke hapo. Kuwa mume. Kuwa mume. Jamani, kuwa mume ni kuonyesha mahaba. Na wewe ambaye hujaoa usiende kujaribisha huko. Subiri wa kumuoa. Leo unapojifunza, unapopata matilio, usiende kufanya hicho kitu, ni cha kipuuzi sana. Unapoenda kuoa na kuleta ndani, jipange kuwa mume, kuwa mwanaume ambaye ni mume. Nimesemaje vile? Kuwa mwanaume ambaye ni mume. Ukiwa mwanaume ambaye ni mume, nataka nikuhakikishie, utamfanya mkeo aishi bila maradhi. Utamfanya mkeo aishi kwa raha. Yaani wewe muweke kwenye mawazo yako mke unataka kumuoa kwamba mimi nitakapokuja kuoa mke wangu ataenjoy. So hao mnaokutana nao kwenye vichochoro huko, eti unaenda kwenye dirisha, njoo niko hapa nje. Hapana, sio hao. Achana na wanawake wa take away. Achana na hiyo take away. Subiri Mungu akupe mke. Hello? Subiri Mungu akupe mke. Ukipata mke utakuwa mume. Ukipata hawala utakuwa hawala. Lakini ukipata mke utakuwa mume. Sio, umenielewa? Ngoja niwaambie, wanawake wengi hawaenjoy ladha ya mume. Kutokana na wanaume wengi wanakuwa wanaume. Yaani mwanaume, mume anakuwa mwanaume zaidi. Yaani anakuwa mwanaume tu, hawi mume. Kuwa mwanaume, kuwa mume ambaye ni mwanaume. Wanawake wengi hawaenjoy. Unakuta mtu anakuwa tu yani hivyo. Haonyeshi ule. Unajua kuwa mke, kuwa mume ni hali pia ya kuonyesha kujali.
Mkeo. Na kujali sio lazima pesa. Muonyeshe unamjali. Kwani jamani, kumnunulia mkeo iPhone 3 2 shilingi 100 ni nini hiyo? Yaani mwanaume unatoka ulikotoka bila hata zawadi yoyote. Mliooa mko wangapi hapa leo? Leo hebu pita mahali, chukua kakitu, mwambie nimetoka kwenye semina ya wanaume, ya wababa, wanandoa, wanaume. Nimekuja na hii pipi kifua. Koo lako vipi hapo? Maana umekaa na watoto tangu asubuhi. Hello. Vipi mpenzi? Leo umeshindaje? Yaani unakuta baba, mume, mwanaume anaingia ndani ya nyumba hata kuonyesha kumisi mkeo. Hatari sana. Yaani unaingia kibaba baba fulani hivi, wewe unakutana na mkeo, hawa ndio watoto wako. Huyu ni mkeo, kifua chako, kifua chake. Ukimkumbatie kwa hello my wife, hello my darling, hello my sweetie, hello my love. Ni raha, anajisikia yani anajisikia kuzidi kupanuka. Yaani atakuongezea matilio. Lakini unakuta jamani wanaume na wengine sasa tunaishi nyumba za nini? Nyumba za kupanga. Bafu la kuoga wote. Si mbaya, hata watoto wenu na hao wapangaji wanajua wewe ni mke wako. Mchukue mkaoge. Kuoga pamoja ni kutenda dhambi. Muonyeshe yeye ni wa thamani kuliko chochote. Nataka nikuhakikishie hivi, wanaume, baba zangu, kaka zangu, wanangu, nataka kuwahakikishia vinavyokuza mapenzi ya wanandoa sio vitu vikubwa, ni vitu vidogo vidogo tu. Mnunulie mkeo vizawadi vidogo vidogo, kuza mapenzi. Mnunulie nguo za ndani, hata hujui size anayovaa. Nasikitisha jamani, kweli inaumiza sana. Hajui, wanaume wengi hawajui size. Sikiliza nikwambie, hawajui size za tight, size za pants, size za bra. Kama bra ndo wanafeli wengi sana. Lakini one day ukiingia naye dukani ukaenda kubai naye, maana yake utajua anavaa 38. Kwa hiyo unaiweka kichwani. Hakuna raha ndani ya maisha ya mahusiano kama nitokee hivi umevaa nguo ya mkeo, umevaa nguo ya mmeo. Ni raha mno, sit. Lakini unakuta mtu kwanza iko kifua cha mke wake kumkumbatia alisahau. Lakini hakuna kitu kizuri, umeingia tu langoni. Wow, my sweetheart. Sorry, naona umechoka na hii shughuli ya watoto hapa nyumbani. Yaani mtu anaona kwamba kulea watoto ni jukumu lake. Wewe sio hivyo, ni zaidi ya hivyo. Ni kweli jukumu lake, lakini mpe company. Ahisi uwepo wako wakati wowote awapo popote. Kuwa mlinzi wa afya yake, kuwa mlinzi asizeeke. Unajua nyewe wenyewe mnataka vitu vitamu vitamu vizuri vizuri, viko active, viko up to date. Nani anakiweka up to date hicho kitu chako? Nani sasa? Eti unamwona mwingine eti magurubaja, mke wangu sio anatembea tembeaje? Unachukia mpaka anapotembea. Wewe umeshamtoa outing ukamfundisha namna ya kutembea humo ndani. Mke wangu, tunapotoka mimi na wewe usio unavaa mitengetenge.
Mimi leo nimekuletea bonge ya kigauni hichi hapa na kisketi cha jinsi na kiblouse chako. Kitopu hiki umekiona eh? Kisketi cha jinsi hiki, ama kama unapenda visuruali unamwambia kisuruali hiki hapa, kijigauni hiki. Nataka tunapotoka kwenda kula kitimoto. Sio mke wako Januari mpaka Disemba 31 kila siku jikoni na mikaya Dar es Salaam na hapana. Hapana. Yaani hakikisha kila wiki unatoka naye kitimoto. Halo. Huo ndio ulinzi. Tunaposema ulinzi sio kwamba eti ukae namna uzibie huku nyuma, hapana. Yaani ulinde moyo wake. Linda moyo wa mkeo. Na unamwambia kabisa, sasa mtu mwingine ametoka naye, mwambie, mama nani? Tutoke mara moja. Mwenzako kaenda kubeba bonge la tenge lake kama hili lina stifu ndani. Sasa hata ukisema upitishe mkono hivi, unapitishaje kwa mfano? Unakutana na stifu huko ndani, unakutana na lining huko ndani. Lakini mwelekeze basi namna gani anatakiwa awe unapotoka naye. Hamjazeeka kiasi kwamba msitoke na wake zenu. Yaani sio kutoka kwenda kwenye misiba. Nitapita huko kote. Sio kutoka naye kwenda naye kwenye misiba. Sio kutoka naye kwenda naye hospitali kuwaona wagonjwa. Ndio outing za wanaume wengi na wake zao. Sio kutoka naye kwenda kwenye harusi. Sio mtoko. Si mnaenda kwenye jukumu maalum na kurudi. Yaani wewe kila wiki ni ninyi wawili. Kama na katoto kachanga ananyonyesha dakika 30 40, piga kule kwenye kitimoto, weka agizia nini? Kitimoto. Akifika pale nusu saa mmekula, mnaondoka zenu. Yaani uburudishe moyo wa mkeo. Moyo wa mwanamke ukiburudishwa unakuwa na afya njema ya kimwili, ya kiroho na ya kiakili. Yale material unayotaka kufanyia yale. Wewe mke wangu mbona umelala tu hapa kwa gogo? No! Umetengeneza mazingira ili gogo liwe linacheza, lisiwe gogo bali kiwe kijongoo. Sio umelala tu pale kama gogo. Wewe mke wangu unaniangusha. Wewe mbona mvivu? Uvivu huo unawezekana umeutengeneza mwenyewe. Hello. Mimi nataka nirudi hapa kama daktari alivyosema, unakuta mwanamke ananuka shombo. Hakuna haja ya kupigana naye wala kugombana naye. Wewe ndio mtengenezaji wake. Hata ukikataa nipigie makofi. Sasa wewe jamani daktari, si unamwambia wewe, mimi mke wangu nataka ninaporudi hapa nikukute umevaa bukta, umevaa tight, umevaa kisinglet. Nataka shughuli zako ufanye kabisa, lakini ukishamaliza shughuli zako vaa gauni lako vizuri, pendeza, kaa hapa smart. Sio nikukute ziwa liko mpaka huku kisa unanyonyesha ama kisa huko nyumbani. Hapana, hiyo kitu sitaki. Kukuta makwapa umefunga kitenge, makwapa huku yamejaa mimaji mimaji tu, hakuna ushirikiano, TBS imekuwa sifuri. Mwambie hapana, nataka wewe ndio nimekuchagua, nataka wewe uwe yani msichana mrembo, sijawapata kuona. Wazee wangu, tengeneza wewe cha kwako, kiambie unavyotaka uwe tu. Mimi mke wangu bwana hanielewagi. Wewe mwenyewe hujaeleweka, mueleweshe unachokielewa kuhusu wewe. Yeye aelewe unachokielewa, yani yeye aelewe wewe unaelewaje kuhusu yeye. Mueleweshe, mpe darasa wewe. Wakati tunaoana na mume wangu, kuna vitu nilikuwa sijui kabisa kufanya. Sijui mama, sijui. Ananipa class. Hiki hivi, hiki hivi, hiki hapa hivi. Yaani mtoto wa kwanza kwa mama yake. Kwa hiyo vitu akafundishwa, akafundishwa, akaanza kunielekeza.
Kugombana na kupigana na kuchukiana na kumsema vibaya kijiweni sio dawa, tayari ni mkeo. Unajua ni nini? Safari mmeshaianza, mmekata tiketi ya kuelekea Tabora. Gari likiwa bovu, mtavumiliana nalo hata siku mbili, mtafika Tabora. Lazima mfike, tayari mko safarini. Issue hapa sio kuanza kumkosoa na kumwona kwamba hafai na kuanza kutafuta kanyumba kadogo. Achana na mawazo ya nyumba ndogo. Kaka ambaye hujaoa leo, be careful. Unataka wa aina gani? Unataka wa aina gani? Unataka afananeje? Wewe huyu unayemtaka, anza kumwambia leo, nataka, yani mimi ninavyokuoa, nimekuona unafaa kuwa mke wangu sasa. Yani mimi niko hivi, niko hivi, niko hivi, niko hivi. Kwa sababu gani? Wakati mimi nataka kuolewa, mume wangu tulienda kukaa, alinipeleka outing pale Makumbusho. Tuliingia kule ndani, kuna restaurant vizuri tu, tukakaa. Tulikaa masaa 10. Mikakati ya kuoana tu. Aliniletea ajenda 12 anazotaka mimi niwe. Mimi nilienda na 6. Lakini 12 anatakaje mimi niwe? Na alimwambia Mungu anamtaka mtu wa hivyo. Kwa hiyo unaanza kumweleza, kaeni vikao, si tumwambie unajua mimi yani nimekumisi sana twende beach. Hapana na hayo mambo. Visenti unavyocheza cheza naye kwenye viteke away hivi. Ovyo tu, ukiingia kule ndani vimeisha au lolote, afu unasota na dagaa kauzu. Wakati ulikuwa unamtoa outing kila siku. Kumbe visenti vya uongo uongo tu, hamna lolote. Mtu anajifanya na vihela, mara twende sinema, mara twende pub, mara twende nini, hana lolote. Visenti vya kuungaunga tu. Anataka mtoto wa watu ndoano imnase aingie ndani. Akiingia kule ndani dagaa kauzu kisamvu tembele kwa afya. Hana lolote. Na vidada vikiona vimetolewa, kaenda take away, kapiga hapo samaki chips. Kala pizza, kaenda Mlimani City baga, anajua mwanaume si ndio huyu. Kumbe gari yenyewe Uber. Hamna lolote. Lakini wewe kama kaka unatarajia kuoa, mpe sera zako huyu. Jamani, kila chama kina sera zake na kinauza sera. Muuzie sera zako. Mwambie unataka nini? Mwambie unataka aweje? Halo? Halo? Mwambie unataka aweje huyo. Mweke chini, mwambie nimekuona huo ukivaaga, naona unavaa nguo yako kama sikuelewi elewi, unachanganyaga tu ovyo ovyo. Lakini mimi natakaga uwe namna hii, uwe namna hii, uwe namna hii, uwe namna hii. Hello? Oh my God. Nikupe mfano. Mume wangu wakati anataka kunioa, unajua mimi nimetokea ngoja niseme hiki kitawasaidia wakaka ambao mjaoa. Kwa sababu mimi wakati ninaolewa nachumbiwa na mume wangu, tayari yani kama mdada fulani nilikuwa nina mahesabu fulani hivi kwamba nataka mtu aina fulani katika vile vitu vyangu sita, nilikuwa nataka mtu aina fulani hivi. Sasa nilipokuja kuleta point fulani kwa mume wangu, kweli alikuwa ni handsome, lakini yani mimi nilikuwa nataka mwanaume mzuri wa uso pia. Nilikuwa nataka mwanaume mzuri wa uso. Kwa hiyo ile kigezo cha mwanaume mzuri wa uso kilikuwepo, ila mvao wake ulikuwa unaniboa. Mvao. Sasa tukikutana hivi kweli nikimuwaza nampenda, lakini tukikutana hivi nasikia hasira, muonekano gani huu? Edei nikamwambia mimi sifurahi ninapokuona umevaa hivyo, nikaanza kununua vitenge. Na mpo wakati huo ndio fashion imeingia, vinadaliziwa na namshonea, anaenda kushona, anavaa, akitokea jeans, akitokea yuko hivi, yuko hivi smart. Basi tukikutana nasema wow, yule mzuri wa sura lakini muonekano pia unalipa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri mweleze mwenzi wako, mtarajiwa wako, unataka aweje. Mweleze mkeo, mke wangu mimi nikifikaga hapa ninavyokuonaga una mimaji mimaji, umelawana lowana, maunga maunga, mchafu mchafu, mke wangu, yani unanitia hasira. Hiyo nashindaga kukutia vibao tu, ila nisamee leo nimekwambia. Yaani ndio ushamwambia hivyo kwamba unanitiaga hasira, ila leo nimekwambia. Kwani mke wangu lazima unuke maziwa? Kama unanyonyesha unataka kumwambia mke wangu wote wanaonyonyesha wananukaga maziwa. Ongea naye. Hey, mpe. Chungu lakini ni dawa. Si ndio? Ni chungu lakini dawa. We mwambie tu, mimi ninavyokuta manepi manepi ya watoto mapampa siku chumbani ovyo ovyo, mke wangu mimi unanichelewesha kurudi nyumbani. Mwambie unanichelewesha kurudi nyumbani. Ninapokukuta huku mapampa yamekaa ovyo ovyo, chumba mtoto kakojolea kitandani ovyo, mimi mke wangu unanisumbua akili yangu, nachelewa kurudi nyumbani, naona nije tu hapa nirudi. Na nikirudi nalala hapa pembeni kabisa. Sikusogelei huku panakuwa pamelowana mikojo. Mke wangu si ujielewe. Unalea lakini una mume. Alafu hayo maziwa mke wangu kuyaacha yamelegelegea tu vyako kama nini. Kila wakati popote unatoa tu unanyonyesha. Mke wangu sipendi, sibarikiwi. Maana hili ziwa baada ya mtoto huyu kumaliza mchanga kuna mtoto mwingine mkubwa, mimi naendelea. Kwa hiyo wewe mweleweshe mkeo, mweleweshe. Msaidie. Hayo ndo maisha ya ulinzi kwa mlinzi. Hello? Hello? Kuwa mume. Hayo ndio maisha ya mume kwa mume. Kwa mke, maisha ya mume kwa mke. Kuwa mume. Muonyeshe wewe ni mmewe. Na jamani, mtu na mume ni mtu mwanafunzi, mwalimu na mwanafunzi. Kila mmoja ni mwanafunzi kwa mwenzie na ni mwalimu kwa mwingine. Mtu na mke. Kila siku tunafundishana, tunajifunza vitu vipya. Kwa hiyo kubali kufundishwa, kubali kujifunza. Kuwa tayari kufundishwa, kuwa tayari kujifunza. Hello. Nguvu ya mwanaume ipo kwenye kichwa chake. Nguvu ya mwanaume ipo kwenye kichwa chake. Efeso sura ya 5 mstari wa 23. Ngoja nisome haya haraka haraka. Nguvu ya mwanaume ipo kwenye kichwa chake. Kichwa chako ndio nguvu yako. Kichwa chako kimebeba nini? Efeso 5:23.
Efeso 5:23.
Yes.
Biblia inasema, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Anasema mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, naye akajitoa. Ukiwa kichwa utajitoa. Hello? Kichwa kimebeba maamuzi. Kichwa kimebeba maamuzi, namba 1. Kichwa kimebeba maamuzi. Namba 2, kichwa ndio familia. Familia sio kiwiliwili, familia ni kichwa. Ukiona familia iliyo seto ni kichwa kilicho seto. Ukiona familia inastawi, kichwa kimestawi. Ukiona familia inaeleweka, ina mpangilio, ina protocol nzuri, ujue kichwa kiko vizuri. Kichwa ndio familia. Kichwa ndio utajiri wa familia. Utajiri wa familia uko kwenye kichwa. Halo, utulivu ni muhimu zaidi. Kichwa ndio utajiri. Kichwa kikifeli, familia imefeli. Hakuna utajiri kichwa kikiwa kinafunza. Na tunaposema utajiri ni maisha tu yenye utoshelevu. Familia isome, ilale mahali pazuri, wale, wanywe, wavae vizuri, waishi mahali pazuri. Kichwa kikikaa vizuri, familia itaneemeka, familia itastawi. Afya ya familia iko kwenye kichwa cha baba, kichwa cha mume. Wewe kijana ambaye unajifanya leo unaona vidada, unajifanya unataka kuoa, We ni kichwa au lindotoli? Nimeongea kikwetu. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Tunamaliza tu.
Biblia inasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Hebu rudia.
Mstari wa 3, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Na
Kichwa cha kila mwanaume. Sasa ukiona mwanamke anakutawala, jiulize, we ni kichwa? Maana kichwa kinatawala. Na kichwa kikiwa kibovu, usiombe upate mwanamke mwenye interest ya kichwa. Kichwa kikiwa kibovu, usiombe upate mwanamke mwenye interest ama mwenye misimamo ya kuwa kichwa, mwenye uwezo wa kuwa kichwa. Usiombe. Utapelekwa na utapelekeka. Hakikisha unakuwa kichwa ambacho kila mmoja akitazama anajua hiki ni kichwa. Familia ya kwenu inajua hiki ni kichwa. Watoto wanajua baba ni kichwa. Mke anajua wewe ni kichwa. Maamuzi unayotoa yanatoka kwenye kichwa. Sio unatoa maamuzi, unakuta mtu mwingine anatoa maamuzi, anatoa majibu ovyo ovyo. Unaona kwa sababu ametoka miguuni, sio kichwani. Mtu aliye, yani mwanaume ambaye ni kichwa, ana uwezo wa kutafakari, kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Mwanaume ambaye ni kichwa ana uwezo wa kuona mipango ya kimungu katika familia ikaeje. Ana uwezo wa kutafakari na kujua katika hii season familia ni ichukueje. Usiwe kichwa wa kufanyiwa. Usiwe kichwa wa kubebwa, wa kubebewa. Kuwa kichwa wa kujibeba. My God. My God. Nimesema kuwa kichwa wa kubeba. Kichwa ndio kinabeba kila kitu. Kuwa kichwa. Na kichwa cha Kristo kikiwa juu yako, huwezi kupoteza mwelekeo wewe wala familia. Kwenye kichwa ndiko kunakotoka ufahamu bora. Kolosai 1:18.
Kolosai 1:18 Biblia inasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
18. Wewe kama baba ni mtangulizi katika yote. Leo hii inakuwa kawaida kabisa mwanamke ndio kuwa na mipango ya kwamba tumelalia kitanda hiki kimechosha. Ngoja tubadilishe kitanda. Hii tumekaa kwenye nyumba ya kupanga inatosha. Ngoja tutafute nyumba. Yaani wababa wengi anaweza kukaa kwenye nyumba anakwambia eti hii nyumba tangu mtoto wake wa kwanza mpaka anaozesha mtoto, alafu anaona raha, yaani anaona sifa, anajisifia. Mimi mtaa huu mwenyeji sana. Tangu ninaoa mpaka sasa naozesha. Mtaa huu ananifahamu sana. Umekaa nyumba ya watu, we vipi we kichwa? Eti kisa wako mjini. Nenda mapolini kwa pembeni huko tumeweka maviwanja huko. Nenda kanunue kiwanja kichwa. Hata kama ni kupakua vyoo, kapakue vyoo, jenga. Na ndio maana leo vijana hawa, na ole wenu kama mko hapa, unakuta anakaa anatafuta mwanamke mwenye kujiweza weza, kujielewelewa ndio amuoe.
Kisa anajua kabisa wewe ni nimesikia ana kazi. Yaani uzembe uzembe fulani hivi, uvivu uvivu fulani hivi. Yaani mtu anakaa anasubiria atafute mtu mwenye gari. Wewe kaka, fanya kazi, wewe ni kichwa. Mkeo akija hapo umeshadunua kiwanja, una makochi. Debora, hebu pause kidogo. Kuna point inakuja hapa. Siku hizi kuna maajabu. Mtu anafunga ndoa, anaulizwa zawadi nini? Kabati, kitanda, makochi. Ukimwona hivyo ujue hana kitu, ana meza na stuli, smartphone, tablet. Ana simu likubwa akiweka sikioni namna anazunguka nalo. Si mkubwa pa kulala hana. Maajabu kabisa haya. Mpaka suti anawachangisha wanakamati, pete anawaambia huko fanyeni fanyeni basi nipate pete ya dhahabu. Shindwe. Anajifanya yuko busy karibu na mchungaji, kumbe anataka wamshughulikie harusi yake. Anataka wepesi wepesi tu wakati wa kuoa. Yaani unakuta mtu yuko yuko tu anaangalia angalia watu wenye uwezo. Wewe mme wangu Apostle Kaisi alianzisha kitu mpaka leo kipo. Unataka kuoa, tupeleke chumbani kwako. Kuna kitanda cha kulaza huyu binti na kuna kiti akija atakaa. Kweli unakuta mama mzee, mama Wanema, mtu anaoa hamjafika kwake, alafu anajifanya nifanyeni basi angalau utaratibu honeymoon siku tatu. Kumbe ili avute pumzi kule, avute pumzi, haelewi kwa kwenda. Alafu anaongea na binti huko, hakikisha mambo anaweka vizuri, anakuja akiwa fulu mkoko nzito, send off iwe nzito. Na kama mnanisikia nafurahi. Kama unaoa wewe kama kichwa, lazima uwe kichwa. Kichwa cha kila mwanaume. Amesema mwanaume sio kijana, sio mzee, ni Kristo. Kuwa kichwa kama Kristo, jitoe, onyesha wewe ni kichwa unaofahamu. Acha kuwa tegemezi tegemezi. Likaka lizima unakuta limetoka chuo kikuu linafanya kazi, liko nyumbani kwa wazazi, Uber nifuate hapa, bajaji nifuate hapa, boda boda nifuate hapa kwa wazazi. We kaka wa aina gani wewe, kijana kichwa wewe? Unatokea kwa wazazi, kijana mtu mzima hajiongeze angalau apate chumba hata pale pembeni tu. Kama mzazi wako hataki uende mbali, panga hapo jirani wakuone. Lakini onyesha wewe ni kichwa, acha utegemezi. Yaani unaenda kwenye bafu, baba ananyoa na wewe unaenda kwenye bafu unanyoa. Wewe unajifanya mwanaume, una ndevu, ndevu gani hizo? Unanyoa kwenye bafu la baba humo. Ndio baba anaogea na wewe unaogea. Alafu unatuambia wewe ni kichwa. Wazee hawa ni mashahidi. Zamani wanapotaka kuoa, ulikuwa unaonyesha uwezo wako wa shamba, mahali umelima. Kuna wale ambao walikuwa na makabila ambayo mpaka uwe mnyama, mwingine mpaka awe na mifugo. Onyesha we ni kichwa, onyesha ukichwa chako. Hiyo ndio inasababisha umeongea wakati unanikaribisha, umesema hivi dokta, kwamba inakuta wakaka wengi wanakuwa wanachokitegemea kwenda kukipata kule wakipati. Alikuwa anafikiri kule mambo mepesi. Sasa mke akishakuwa mjamzito sasa, alafu kila anachomwambia ugali na maharage hali, wali na dagaa hali, akiviona anamsomea, anamwambia mke wangu anataka kula nini? Naomba chips na kuku choma. Anaanza kuchanganyikiwa kijana. Okay, atajitahidi leo ataleta. Atajitahidi leo ataleta wakati mjamzito. Kajifungua, kumlea mama huyo na mtoto sasa.
Mtihani. Lakini ungejizoesha kuwa kichwa kuanzia kule. Unaweza mwenyewe kufanya. Na ndio maana leo watu wanaleta magomvi mengi katika familia, kwa sababu amejifungua, analeta mama mkwe akae naye, analeta wifi yake akae naye, hawaelewani, wanagombana. Lakini kama kijana angejifunza kuwa kichwa kuanzia kule kwenye chumba chake, anajua kudeki, anajua kufua, anaosha vyombo. Akishaoa mke wake hana haja kuita mama mkwe, maji atamkanda mke wake, anamkanda, anampikia mtoli, anampikia supu, anampikia uji, anafua nguo za mtoto kachanga. Haya ninayokueleza ni ya mume wangu. Miezi mitatu sijui kufua nguo mimi ya mtoto mdogo. Sipeleki kliniki mtoto miezi mitatu, watoto wangu wale wote wampelekwa kliniki babao. Miezi mitatu. Iko ndo kichwa. Iko ndo kichwa. Yaani mimi nadhani kalala. Nimelala. Ndio nimetoka kujifungua. Unashangaa na kutikisa tu pole pole. Mnyonyeshe. Mnyonyeshe. Kisha mbadilisha nepi. Kisha mbadilisha nepi. Alikuwa ananiingizia hapo dishi la Omo, ameweka sabuni ya unga. Ameshamtoa nepi, ameshatia kwenye maji, amemvisha nyingine. Amekaweka katoto kake kamenigeuzia, sasa mnyonyeshe. Na mnyonyesha mtoto. Kichwa. Anaondoka kwenda kwenye huduma asubuhi Jumapili, anaenda kanisani. Anaacha amenipikia mtoli, amenipikia uji, kanipikia supu, kaniwekea maji nimeoga, kanikanda mwenyewe. Mimi sijakandwa na mtu mwingine zaidi ya mume wangu mpaka namaliza kujifungua. Kichwa. Yaani wewe unashindwa kumkanda mkeo. Ndio maana mnaleta migogoro kwenye ndoa. Mkande mkeo, muogeshe. Fua hizo nguo zenye marangi mekundu. We vipi? Fua! Msafishe, muoshe. Mtoe uchafu, ni mkeo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumalizie andiko hili, Tito 3. Waefeso sura ya 5 mstari wa 23, wa 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Waume pendeni wake. Kupenda, ngoja nikwambie, pendo ni kujitoa. Pendo sio hisia tu. Usiwaze sema mimi unajua mke wangu nampenda sana moyoni. Muonyeshe unampenda. Leo hii mbebee vitu vya kuonyesha unampenda. Pendo ni tendo, kujitoa. Yesu alijitoa na wewe jitoe. Jitoe mzima mzima mzee. Jitoe mazima. Akikupa raha mpe raha. Sio mtu anakufikisha kileleni afu unamfikisha Tunduma. Mbona mwenzako kakufikisha Zambia? Kama kakufikisha Zambia, na wewe mfikishe Zambia. Usimwambie hata hapa na hapa Makambako na penyewe ni njia panda ya kuelekea Tunduma. Sasa hapo ni njia panda tu. Mfikishe na yeye Zambia. Jitoe. Sio unahemehemea tu juu juu. Pumzi inakubana, inakubanaje sasa? Nani alikwambia ule mavyakula ovyo ovyo? Fanya mazoezi. Jitoe, jitume. Mpe raha duniani aone ipo raha. Mmenielewa nyewe wakaka? Sio leo mnaingia bafuni mnajifanya mnamaliza vitu vyenu, alafu ukifika kwenye ndoa unashindwa kujituma. Dakika mbili tu nini? Kwa nini ulifanya mambo ya ajabu ajabu mtaani? Kwa nini ulifanya mambo ya ajabu ajabu mtaani? Sema Pastor Deborah kunywa maji. Unajua leo vijana wengi sana wanafanya vituko huku barabarani. Wanafanya maajabu maajabu huku mtaani. Wanajifanya wao marijali. Subiri sasa. Akiingia huko kwenye ndoa, mihemo.
Pumzi zinambana. Mbona umebanwa na pressure vipi? Alafu kula kwenyewe unakula mavyakula ya ajabu ajabu. Unakula maugali ya ajabu ajabu, masembe. Unakula mavitu ya ajabu ajabu. Hujui kwamba una safari. Na ndio maana leo kuna mabango mengi yamebandikwa huko mitaani. Oh, nguvu za kiume, nguvu za kiume. Mbona hawasemi nguvu za kike? Nyie mjiulizi. Kwa nini hawaongei habari za nguvu za kike? Wanaongea tu habari za nguvu za kiume. Nguvu za kiume. Kijana usiooa leo, jielewe, akili yako ikae vizuri. Hata kujifanya wewe mbabe wa mambo ya mitambo ya wanawake. Nataka uniambie unafua wanawake. Watu wanafua umeme, wewe unafua wanawake. Unakuta dakika 2-3 mtu yuko hoi. Wanawake wengi wanazaa lakini hawaelewi Mungu alitengeneza nini. Mungu aliumba raha gani hapa duniani, hawaelewi. Lakini wanazaa watoto. Sasa wewe kama kijana hujaoa, usijifanye mtaalamu mjanja. Tulia, subiri wakati. Subiri wakati wako. Na wewe baba ambaye uko kwenye ndoa, jilinde, jitengenezee afya. Jilinde, jitengenezee afya. Acha kula vyakula ovyo ovyo. Mwambie mke wangu, ukimwona mke wako kaunga, mafuta yananing'inia namna hii, minyama ina mafuta. Mwambie mke wangu, wewe unipendi wewe. Mi mafuta hii ya nini? Sio tu kufa. Nguvu zinazotangazwa huko barabarani huko kwenye mabango. Wanazo hao wanaojifanya wanazo hao. Hawana nguvu, nguvu wanayo mkeo. Mkeo akikupa lishe nzuri, chakula kizuri, nguvu itakuja. Siku nyingine usiku huna haja ya kula nini? Ya kula mastachi, wali, sijui ugali, ndizi, sijui nini. Hapana, usile hayo mawanga. Siku nyingine usiku mwambie tu mke wangu, nitafutie karanga, makorosho na juice, mboga mboga, matunda. Ni lishe nzuri kabisa. Kula hiyo. Unakula tumbo hiyo, unaingia sasa bedroom, mihemo tu he, he, he. Wakisikia huko nje utafikiri kama kuna kitu gani kinaendelea, na vitanda vyenyewe tangu umeoa kitanda chenyewe ni hicho hicho, kijabadilishwa. Jitoe kwa mkeo. Upendo ni kujitoa. Toa. Hello. Shalom shalom. Hebu nipungie mkono hewani. Jitoe. Kujitoa ni kumpa raha pia mkeo. Mpe raha mkeo. Watu wengi sana, wamama wengi sana, wamama wengi wanakufa. Tuache uvivu wa baba, sawa eh? Wanaume oe. Wanaume oe. Tuache uvivu. Acheni uvivu. Wakaka, ukishaoa acha uvivu. Bedi party nitakufanyia mimi. Bedi party nitakufanyia mimi. Tunaenda sawa? Ndio. Sio mtu na mzembe mzembe tu. Unakuta mayai mayai tu. Yaani mkaka anaoa yai yai tu. Hello. Mungu akubariki. Asante kwa kunipa nafasi kusema na wewe. Asante kwa kunipa sikio lako. Asante kwa kuleta ushirikiano. Ila tu siruhusu swali. Mungu akubariki sana. Kazingatia ya kuzingatia, kayajenge ya kuyajenga, kayaboreshe ya kuyaboresha, Hakuna mkamilifu. Wote tunajifunza, wote tuko darasani. Hakuna mkamilifu. Kwa hiyo tunakamilishana kila siku. Mahali ambapo unaona mke wako ana kasoro nyingi sana. Siku moja nilikuwa naongea na watu fulani hapa hapa. Wababa fulani wakasema, yaani mke wangu mimi namchukia kwa sababu anagubu. Toka naye, nenda naye pembeni, ongea naye. Outing zinaletaga new season kwa wanandoa. So mwaka kwa mwaka mnalala chumba kile kile, godoro lile lile, kitanda kile kile. Toka naye, nenda naye, hata kama ni hapo pa Dar es Salaam. Mpate chumba mahali siku mbili, kama Ijumaa jioni mpaka Jumapili, mnatoka huko mnaenda kanisani, mnarudi nyumbani. Baba na mama mlikuwa wapi? Tulienda kutembea. Akirudi kwanza, mkiwa kule utamshangaa mke wake atakavyofunguka. Atakueleza vitu vitamu, vitu vizuri. Atakuwa na kicheko. Kicheko ulichomuona, tabasamu uliyomuona nalo siku ya kwanza ulipomwambia, ile tabasamu utaliona analitoa. Kile kicheko utamwona anakitoa. Akirudi nyumbani utamshangaa ni mpya. Atafanya mambo kwa ubora zaidi. I love you. I love you. Sisi wote tuko safarini katika maisha ya ndoa. Vijana, acha kuchezea watoto wa kike kama hujadhamiria kumuoa. Na hata kama umedhamiria kumuoa, subiri wakati sahihi. Madhabahu iwaridhie ndio muoe. Acha uzinzi, acha uasherati. Acha kuchovya chovya kila mahali, kuchagua chagua, labda huyu leo, labda ana ladha hii, labda ana ladha hii. Hapana. Hebu tusimame tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, wewe ni rafiki mzuri. Wewe ni baba. Wewe ni mwema. Katika sehemu ya maarifa na ufahamu ulionipa katika elimu ya kusema na hawa wanaume wa baba na wakaka siku ya leo katika hii huduma ya Spiritual Word Ministry, Mungu, unajua kuna mtu mmoja amekusudiwa mema. Unajua kuna mtu mmoja ana jambo ambalo anatakiwa alitengeneze. Ana tabia ambayo anatakiwa ibadilishe. Na kusihi uwabariki, uwalinde, uwatunze. Mahali pa kuleta mabadiliko wapate mabadiliko. Mahali pa kujitengeneza wajitengeneze. Mahali pa kujiboresha wajiboreshe. Ewe Mungu, kanisa hili na mahali hapa pakawe na nidhamu ya kiungu, watu wakakuheshimu wewe Mungu, na wakaheshimiane wao kwa wao, na wakaheshimu watoto wa kike. Wababa waliopo kwenye ndoa mahali hapa, ukawape ustawi zaidi, ukawape ubora zaidi, wakazidi kuwa baba vichwa, wakazidi kuwa wastawi zaidi, wakazidi kuwa wastahimilivu, na wakawapende watoto wao na wake zao, na wakaishi maisha ya amani na furaha na ustawi. Maisha yenye utajiri yako ndani ya kichwa cha baba. Wafanikishe, wabariki, uwatunze, na mahali hapa paendelee kufanyika sifa na utukufu wako. Kila mmoja wetu umlinde, umtunze Bwana. Na kushukuru kwa kunipa nafasi hii na heshima hii. Nami nibariki, unilinde, unitunze, nifanikishe katika maisha yangu ya ndoa na familia yangu. Katika jina na damu ya Yesu Mwokozi Bwana naomba na kushukuru. Amen.
Tukae kidogo. Pastor Deborah amesema kichwa chako ndiyo nguvu yako. Kuwa baba, kuwa kiongozi, kuwa mlinzi, lakini pia kuwa mume. Ukiwa na mwanamke hawala, na wewe utaitwa hawala. Amezungumza maneno konki sana, na maneno haya ninaamini wanaume wachache sana ambayo wanaweza kupata nafasi hii ya kufundishwa kujitambua kuwa wewe ni nani.
Sasa niwaombe vijana wangu, naomba haya mambo ambayo Pastor Deborah ameyazungumza hapa ukayafanyie kazi. Haijalishi uko namna gani vipi, hebu chukua tu haya maneno, yachukue tu. Mbaya zaidi ndio hivyo, hamkuandika sasa, sijui mmeweka kichwani, ila pendeni sana mnapokutana na semina kama hizi, tunapowapata wakina mama kama hawa ambao wanakuja kutufundisha, basi uwe na daftari, uwe unaandika mahali. Alafu kuna wakati tunateleza teleza vijana wangu, si ndio? Unaanza kupita kule unajikumbusha. Sio kweli kila kitu utakuwa nacho hapa kichwani. Na ukiweza kuyafata haya maneno ambayo yameongea na ukajitambua kwamba wewe ni nani na nguvu yako iko wapi, hakika nakwambia ndoa yako, hata uchaguzi wako wa mwanamke ambao utakwenda kumuoa, utaoa mwanamke sahihi, utaoa mahali sahihi, na utaoa wakati sahihi. Na baada ya kuyasema haya, niwashukuru sana kwa sababu nimewaona wote mlikuwa makini sana kumsikiliza Pastor Deborah, na ndio maana na yeye alikuwa anatamani kufunguka tu, yani alitamani hata hapa akeshe mpaka kesho. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye anakwenda na wakati, ni mtu ambaye anatambua kwamba muda ni mali, akaona asitishe. Lakini hata yeye nilimuona kabisa anatamani kuendelea kuongea. Hata mimi mwenyewe nilikuwa natamani kuona anaendelea kuongea. Naamini kwamba tupange tena wakati mwingine tuwe tunafanya hizi semina. Wakina baba tukae kama mkae kama wakina baba, si ndio? Alafu siku nyingine sasa tunakutana na wake zetu na wachumba zetu, alafu tunaongeleshana hapa yale mambo ya ndani kabisa. Maana unakuta wakati mwingine nawe baba ushughulike vizuri, tutafundishana hapo jinsi ya kushughulika vizuri.